Kwa mara ya pili sasa, videographer wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Lukamba anakutana na changamoto ya kuzuiwa kupanda jukwaani kumshuti Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza ilitokea nchini Marekani, Diamond Platnumz alipokuwa ameenda huko kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki, na mara ya pili imetokea weekend iliyopita ambapo Diamond Platnumz alikuwa nchini Ivory Coast, ambapo alikuwa anatumbuiza katika moja kati ya viwanja vikubwa sana vya mpira huko Ivory Coast, na ilikuwa ni bonge moja la show, watu walikuwa ni wengi sana. Sasa katika show hiyo bwana Lukamba alikutana na dhahma kidogo. Hii ni baada ya kuzuiwa kupanda jukwaani kumshuti Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ikamlazimu aweze kusitisha show yake ili kuweza kumsaidia videographer wake huyo, na kusema kwamba anataka dunia ione nini ambacho wa Ivory Coast wamemuonesha, vibe ambayo wako nayo, na akasema kwamba kama mnamzuia nyinyi kupanda jukwaani basi muje muimbe nyinyi, kitu ambacho kimemkosha sana Lukamba na kusema kwamba wasanii inabidi waige, lakini pia akasisitiza kwamba wagawaji wa tuzo za muziki Tanzania sasa inabidi waliangalie swala zima la videographers kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa wasanii. Lukamba ameshare video hiyo na kuandika kwamba moja ya changamoto huwa nakutana nazo tukiwa stejini ni hii ya kuvutwa vutwa na security, ila kwangu sio shida kabisa. Kikubwa ni mimi kutimiza jukumu langu kuwaonesha Watanzania na dunia kwa ujumla msanii wangu anapendwa kiasi gani, no matter what happen. Ila katika kitu huwa namkubali sana Diamond Platnumz kwenye swala la umoja, huwa yupo namba moja, na hii imekuwa desturi yetu Wasafi, huwa hatukubali mwenzetu aonewe kivyovyote vile, ndio maana tunaishi kwa upendo sana. Hii ni funzo kwa baadhi ya wasanii ambao hamjui thamani ya mavideographer, mtajifunza kitu kupitia maneno ya Diamond Platnumz. Kama mnamshusha videographer wangu basi imbeni nyie. Hii ina maana kubwa sana, pia inaonyesha mchango wa sanaa yangu kwenye tasnia ya muziki wa msanii wangu. Ombi kwa serikali au mamlaka husika zinazoandaa tuzo, mtuwekee tuzo zetu na mavideographer, italeta hamasa sana. Inaweza ikawa sio sisi, hata vizazi vijavyo wako kaka wa taifa, ila mwanangu Onesmo naye kanipambania safari hii. So huo ndio ujumbe wa Lukamba kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akielezea changamoto ambazo alikutana nazo kwenye show ya Diamond Platnumz nchini Ivory Coast. Na mwisho wa siku Lukamba alifanikiwa kupanda jukwaani na tukaona kile kitu ambacho ametuonesha. Diamond Platnumz amefanya bonge moja la show, tulipata shots kali sana kwa sababu yeye anajua nini achukue nini asichukue, hivyo ni muhimu sana kupanda jukwaani na msanii wake. Tumemwona hata kwa upande wa wasanii wengine pia wa Afrika kama Davido, Burna Boy, japokuwa show yake inafanyika katika stadium kubwa, lakini mwisho wa siku videographer wake lazima apande kuhakikisha kwamba anachukua matukio muhimu yote ya msanii wake. Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tufuatilie huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.